Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye story ameweza kuposti video ikimuonyesha ameachia ndevu sana sasa hivi. Mshikaji fulani ambao ameachia mandevu kama yote, naona sasa hivi anataka kuwa Rick Ross, anabadilisha muonekano, yani kutoka ule muonekano ambao tulikuwa tumeshauzoea wa kuwa na hana ndevu, ananyoa ndevu kama vile, lakini sasa hivi kaamua kuziacha na ndevu anazo nyingi sana mwamba, anabadilika badilika kulingana na wakati. Sio mbaya, ni kama vile tu mimi ambavyo waga naziacha ndevu wakati mwingine, sometimes nazinyoa vitu kama hivyo nini, japo kama kuniona, lakini mimi na ndevu nyingi sana. Sasa Juma Lokole akaja akachukua video ya kwake Diamond Platnumz, akaja akaiposti na akaandika ujumbe mzito sana kwamba Don Fumbwe ambaye ndio mtu mtunza pesa za Diamond ndo kamshauri afuge ndevu, kwa sababu unaonaga Don Fumbwe alivyo pia ndevu nyingi sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo Don Fumbwe ndo inasemekana atakuwa amemshauri Mondi kwamba fuga ndevu bana, ukifuga ndevu unakuwa na swag nini, unajua unapendeza, mademu unapenda ndevu vitu kama vile. Kuna kipindi cha nyuma kuna mdada mmoja aliweza comment akasema kwamba yani Diamond ana kila kitu ambacho wanawake tunakitaka. Mwanamke ana comment anasema kwamba yani Diamond ana kila kitu ambacho wanawake tunakitaka. Ana ndevu, ana pesa, ana six pack, ana kila kitu, anaimba, ana nini, ana kila kitu. Huyo mwanamke anasema kwamba Diamond ana kila kitu ambacho wanawake wanakitaka. Kumbe na ndevu ni kitu ambacho wanakitaka, ila ndevu sasa uwe na pesa. Kama huna pesa alafu una mandevu unaonekana ni mchafu. Umeona? Lakini kwenye pesa kama kina Rick Ross, mandevu ni mengi, anaonekana tu ndevu kama za Rick Ross. Vitu kama hivyo. Juma Lokole akasema kwamba matajiri bwana wanashauriana kufuga ndevu. Don Fumbwe unahusika kwa hili kweupe, sisi maskini tunashauriana kufuatilia maisha ya watu. Yaani bora nyinyi matajiri mnashauriana kwa vitu vizuri, vitu vyenye maana. Lakini sisi maskini kazi yetu ni kufuatilia maisha ya watu kila kukicha. Kila itwayo leo tunakuja na hiki, kesho tunakuja na kile, yani ili mradi tu tupate pa kuzungumzia, tupate content. Hiyo ndo kazi ya maskini, Juma Lokole anakuambia. Mondi asimu imebadilika, Mondi asimu muonekano wake mpya kabisa, tofauti na yule ambaye tulikuwa tumeshamzoea. Mondi wa ananyoa ndevu, Mondi mstaarabu staarabu, lakini sasa hivi hizi swag hizi za watu wenye pesa tu. Mwasa kwamba kabadilika maskini wa Mungu, yani sio yeye kabisa. Inaonekana eti madawa ameshaanza kumwasili, ndio maana anaachia ndevu hivyo jamani. Style mtu akibadilisha tu inakuwa ni maneno. Unasema kwamba hana lolote, kaona Hamisa kaenda kwa mindevu, basi na yeye anajua amependewa ndevu Rick Ross, ameamua afuge ndevu maskini. Pole sana kwako. Wanasema kwamba Google Diamond, wanasema kwamba amependeza bana na ndevu zake. Wanasema kwamba yuko vizuri sana lakini yuko poa. Wanasema kwamba yote hii ni Hamisa yuko kwa papasa midevu Rick Ross. Ona sasa Diamond naye ameona afuge ndevu. Jamani, haya mambo haya. Wanasema kwamba zinakaa kama za panya mwenye amepigana na paka akanusurika kifo. Wanasema vilandage wataita suni, wataiga suni, ila ndio hivyo, Diamond ni inspiration wa vijana. Wanasema akafuga na ndevu ili afanane na Rick Ross, lakini wapi, Hamisa ndo bado kabisa hana mpango naye. Wanasema kwamba haha, Rick Ross hawezi kumfikia. Wanasema kwamba kaona Rick Ross kavuta kimwana, basi akadhani sababu ni ndevu. I say kweli wewe ni chawa original, kama alivyosema Babu Tale kuwa ninyi ni wapumbafu. Yaani mnajua sababu ila mnapindisha ili mradi tu ugali usianguke. Wanasema kwamba I say leo unanichekesha I say. Wanasema kwamba chezea Likimidevu jamani, wewe mambo ni moto sana. Mondi naye kaamua kufanania kama Rick Ross. Wanasema kwamba yote kayataka Hamisa, Rick Ross ndo kasababisha yote haya. Wanasema kapata hasira Rick Ross kaamua kufuga ndevu. Wanasema kwa hiyo tumekubaliana Rick Ross ni tajiri na ndevu zake, mmezielewa sio? Sasa Rick Ross mtu ana pesa zake, Diamond anaweza kaingia kwa yule mwamba. Aenda Diamond asubiri kabisa, wale watu washatafuta hela kitambo sana. Kipindi Diamond yuko busy anatafuta tafuta hela kwenda studio, wenyewe tayari washatengeneza njia za kutobolea. Umeona? Kwa sababu kwamba jamani, nani kamdanganya huyu Taila jamani, kabadilika amekuwa ovyo. Maana kwamba kwa nguo kali maskini nikinyoa viduku. Umeona kama mitindo ya jamani. Wanasema kwamba I say kadanganywa jamaa, karibikia sio poa. Wanasema kwamba mwambie bosi wako kachelewa sana. Hamisa tayari anashapata mtu wa kumtuliza moyo na sio yeye tena.
Hana time naye. Anasema kwamba jamani ya maisha haya mimi nachoka kabisa. Mbona amekongoloka sana huyu mwamba? Sema anataka kuwa kama Rick Ross. Mbona kazi yake ghafla? Anasema kama mbona kama vile za kubandika hizo ndevu. Hizo kweli ni ndevu za ukweli? Ndevu anazo, ya ndio hizo mnazoziona hizo. Sio kwamba kabandika, hizo ndevu za ukweli. Anasema mbona kama analazimisha kila kitu kuiga. Sasa kamuiga nani jamani? Mtu ndevu zake eti kaiga. Yaani, kwa na mtu alianzisha kunyoa ndevu pia aliiga. Sasa kwa watu ambao tunanyoa ndevu manake tunaiga kwa watu ambao walianza kunyoa, sio? Cheni hizo bana. Wewe sema wala hajawa smart. Wanasema kwamba kamuiga mwenzie Rick Ross jamani. Wanasema anataka kuwa kama Rick Ross ili Hamisa amrudie, lakini Hamisa ndio hivyo, hataki tena shobo na familia ya Watandale. Mlisema ukoo umejaa, sasa na yeye kasha move on, yuko kimataifa zaidi. Ukoo umejaa, endeleeni kuujaza, yeye hana time na nyie kabisa. Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba iga ufe jamani. Wanasema kwamba wewe unapenda kutekenywa aise. Wanasema kwamba njoo DM nikuunge, watoto wazuri wote wako hapa. Wanasema jamaa paka fita Snapchat inagoma, chezea ngada wewe. Jamani. Wanasema jamani, kama fagio la madrasa, sijapenda kabisa ndevu zake. Wanasema Rick Ross motivated him. Wanasema kama kabisa kakurupuka yule mwamba. Wanasema anataka afanane na Rick Ross ili Mobeto arudi kwake, kachelewa jambini. Mwambino karamu ishaliwa na Rick Ross kitambo sana. Umechelewa sana kaka, ungejua ungefanya haya mapema. Wanasema hapo umeongea ukweli Juma. Ninyi maskini kazi yenu ni kufuatilia tu maisha ya watu kila siku, lakini sisi matajiri tunashauriana vitu vya maana sana. Wanasema kashapata hela sasa anafuga na ndevu, pesa nazo anafuga ndevu, hamna shida. Wanasema kwamba ndevu zinafugwa kwa kasi sana, shukrani zirudi kwa Bwana Shem Rick Ross. Wanasema kwamba na mbuzi kashauliwa, na mbuzi kashauliwa na nani? Oh? Wanasema jamani, kuna dada anauza rosheni na vitu vingine, jina lake limenitoka na alisema anapatikana Makumbusho, alafu rosheni zake sio bei kubwa. Wenye kujua akaunti yake anitagi jamani, namsaka sana. Wanasema kiukweli muonekano wa Mondi kwa sasa sio mzuri. Kama vipi, kama vipo vitu anatumia aache kidogo, skin yake irudi kuwa na muonekano bora kama zamani, maana sasa kabadilika sehemu nyingi sana. Wanasema kama kapata hasira ya Rick Ross kaamua kufuga ndevu. Kwa hiyo tumekubaliana kwa Rick Ross ni tajiri kwa Mondi hawezi kumfikia, sio? Kaona Rick Ross kafuta chuma na yeye akabidi amwige. Pole sana kaka, lakini vumilia tu, ni sehemu ya maisha, utakaa sawa. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Ndio kisha tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara kwanza channel ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe.